Evans anavyoonekana amepaka lipstick, ina maana amependezewa, amenogewa huko.
Okay, hapo.
Watueleze huyu kijana ambaye yuko naye kwa seli ana ajenda gani na yeye na lipstick? Why?
Pamela, Pamela, tuma request hapa haraka haraka.
Guys, okay, Boscan. Boscan, mimi naangalia vile tunaweza mtoa kwa nini kwa cell, lakini sasa watu kila mtu ana fucked up. Unaelewa? But Evans don't want to be honest.
Oh, hawa watu.
Umeona?
Leo hata nimechoka. Leo ishe nilale guys. Hii siku ishe nilale. Juu sasa ukifanya aje? Pandisha Pamela hapa.
Yaani leo ni kimbikimbi guys.
Amepata bibi.
So guys, nani ako Ruaka cell?
Wala.
Nani ako Ruaka?
Nimepata bibi tena.
Kama uko Ruaka, tafadhali tukimbie hapo uangalie.
Pretty Woman imeua. Wewe utamkoma Pretty Woman. Koma alikupaka lipstick. Si ni kweli umepata bibi au bwana huko? Inawezekanaje umepaka? Ona, jiangalie wewe mwenyewe.
Nani ametoa lipstick wapi?
Si hapo amepaka.
Amekisiwa.
Evans umetoa lipstick wapi?
Umepata wapi lipstick?
Evans, mi wacha nikwambie ukweli kwa hao watu wote, mimi sitaki kukusaidia.
Na kuna sikia Geoffrey, nimeona kuna ndoo pale na mafuta ya P Diddy.
Kuna huyo chali ameamuka hapo, muulize ako na kesi gani na wanataka pesa ngapi.
Boscan,
Na hayo mafuta
Maybe
Huyo chali mwenye
ni ya nini hapo?
wameshikwa pamoja.
ameamuka saa hii,
Sikia Geoffrey kitu anasema.
Hayo mafuta ni ya nini yako hapo chini?
niambie huyo chali mwenye amekuwa hapo, mwenye ameamuka na viatu, ni kesi gani ako nayo na ni pesa ngapi anatakiwa
Alikuwa anamshikashika.
Hapo sasa.
atoke immediately.
Haki acheni ujinga. We ikoaje? Pamela kwa wapi?
Nimeona huyo chali ameamuka kutoka chini wo.
Kuna mtu
Alikuwa anamshikashika.
Pamela ako wapi? Nani ako na Pamela? Mwanaleta, hebu angalia Pamela kwa guest.
Popular Evans, hebu kama out clear useme.
Ama Evans ameenda akachukua karumu akasema tukae hapo hivi.
Pamela amesema Popular amesha kutumia pesa. Sasa what is happening? Wanu wa ule. Si Pamela amesema Popular amekutumia pesa na at you are supposed to leave. Hey.
Unajua watu mnatuona kama matako yenu.
Oh.
Ni Ramadhani yani,
Nikamuuliza kama kuna chali anaitwa Evans ameshikwa huko. Akaniuliza Evans ule Mjaluo? Nikamwambia yes. Akaniambia yeye ameshikwa na huyu mwanaume ako na kiburi, ako na maringo. Nikamuuliza ameshikiwa nini? Akasema ameshikiwa weed.
Alikuwa anauza au anavuta?
Sasa sijauliza details unless sasa nimpigie, niingie live nimpigie nimuulize musikie venye atasema.
Okay, haya.
Wacha nikamkwa live yako.
Unaitwa nani kwa live?
D.
Eh? D.
D. Yeah.
Haya, sawa, haya.
Okay.
Evans ameshikwa na bangi.
si ndio hayo? Nakwambia iti
Evans, mimi hawezi nidanganya, mimi aliniambia ukweli ameshikwa na bangi hivyo.
Kwani Evans alianza kuvuta bangi lini?
na no mali, na alikuwa anaviweka kisa anashuka chini kuchukua bangi. Malisafi huo ulikuwa.
Alishika jana kwenda kuchukua bangi tu.
Iko hivi, wacha nikwambie Malisafi what happened. Wacheni niwaambie what happened. Iko hivi. Evans alipigia pedi wa bangi. Pedi mwenye anamuuzianga bangi. Sawa sawa? Adeliver bangi kwa gate. Kumbe maaskari walikuwa wana trace huyu pedi wa bangi. Unanielewa vizuri? Ni mtu alikuwa amempelekea bangi, alitresiwa, kushikwa, akashika muuzaji bangi na mtumia bangi pamoja. Hivyo ndio mambo ilienda.
Hapana.
Oh, wameshikwa wote.
Yeye alipigia pedi,
Nimepokea simu hapa.
So wameshikwa na pedi wake.
alipigia pedi adeliver nini? Bangi kama kawaida. Sawa sawa? Yeah, ni hivyo tu.
Sasa sikia. Okay. Chai imenifuata hapa sasa hivi. Chai inakuja ya moto kabisa. Inasema hivi. Huyo jamaa muuza bangi na mapolisi wanajuana wenyewe. So ina maana kumpelekea hii bangi Evans ilikuwa ni namna ya kupata pesa za pombe za weekend. Hii ni biashara. Ni biashara kati ya muuza bangi na akamuingiza kwenye mtego huyo Evans.
Oh.
Yes. Ni deal imechezwa hapo. Yeah. Lakini sasa Malisafi
So this
nasema hiyo ni deal ndio nimeletewa hapa sasa, ndo naambiwa ni deal.
So in deal hakuna cha nini hapa.
Ni deal ya muuza bangi na polisi. So Evans ameingilia katikati sababu kinachotakika ni pesa. Na hapo Evans ana pesa, pesa ambayo ametumiwa jana 15K Malisafi. Hawezi kuwa ameitumia jana na hajatoka, alikuwa tu ndani. Ametumia pesa na huyu nani, Snow White huyu. So ina maana watu wameshazoea vitu vya bure hapa kwa mtandao.
Lakini pesa alitumiwa jana imesaa isa jameni.
Haijaisha, 15K ni pesa nyingi.
Sino tumetumia Evans pesa lini?
Jana alishasema hapa
So alitaka kunywa nao pombe.
pombe saa ngapi? Hata ukinywa pombe utakunywa pombe umalize pesa yote.
Vijana wafanye kazi watu wa
Sunday ndio nilimtumia 10K.
Sunday si ndio leo?
Na
Ah.
yes.
So Sunday si ni leo.
Na receipt.
Eh, ni leo.
Nataka receipt. Si ilikuwa ni weekend.
Ah ah.
Last weekend on Sunday nilimtumia 10K na Evans hajatoka kwa nyumba.
Jana pia ukamtumia
Niliongea akaniambia hajatoka kwa nyumba. Nikamwambia mbona hujatoka kwa nyumba? Hiyo si poa.
No, ilikuwa Saturday Snow White.
Alikuwa anataka kuenda ile
na Evans alianza kuvuta bangi lini jameni?
the whole week Evans hajaenda out.
Na nakaa innocent.
Ni kweli.
Na kwa nini wampake lipstick hapo walipo? Evans uko salama kweli?
Eh, ako na lipstick.
Na mafuta lipstick ni mafuta na ndoo.
Yeah, it's so weird.
Hayo mafuta ni ya nini kwa selo hapo?
Very weird.
Na hiyo lipstick umepakwa na nani mtoto wetu? Hata kufanya vibaya.
Guys, munaniua, munatuua ni Ramadan jamani. Ai, this is just too much.
Na ulivyo
Tumetoka mchango ya sera.
na
Auze mwili yake ama afurishe msuli kwa TikTok apate pesa. Umesikia? But don't get involved in such nonsense. Malisafi, hao watu watakuharibu jina.
Wataku
From these are thieves. Stop you entertaining their content.
Aya, sawa guys.
Ngoja na mimi nikwambie
Nimekwambia.
Guys, hakuna mchango.
Malisafi. Malisafi, let me tell you, hizi dili my brother, my own black brother used to do it.
Yes, Sakina.
Anajipeleka polisi, anapiga dili na polisi kwa sababu ati dadake anaishi Ulaya. Huyo msichana ametoka kupiga simu saizi, ati anasema tumeni atatolewa saizi. Hizi zote ni vitu zimepangwa. Unaona? All this shit. Na wewe Snow White sijui na Pretty Woman.
Oh.
Siku ile mtakuja kuerevuka, mimi nilikuwa mjinga hivyo hivyo kama nyinyi.
Hey, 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 Sakina, mi situmi pesa ya banki.
Eh, nimekutaja. Nimekutaja.
Hapana, banki no.
Toweni pesa but siku moja nawaombea Mungu, yani nakuombea dua pia. Boskani muombee Pretty Woman dua, sahii ni Ramadhani.
Na
Ukuje uerevuke kama Sakina. Nilikuwa hivyo hivyo dua.
guys, mimi sichangi.
Thank you my dear, thank you.
Mimi guys sichangi sasa.
Ah, nimerefuka siku hizi, thank you.
Sichangi.
Hakuna mchango hapa.
Mimi I was to help but vile iko is a game sichangi.
Hakuna mchango, long time Sakina nilisema. Kama mtu mgonjwa, I'm there.
Yaani mtu umeingia mfukoni kwa raha zako mwenyewe, umesikia hamu ya bangi unaenda kuvuta afu unakuja kulalamika hapa akuchangie.
Ah, ah. Mimi nimetoka hizo vitu.
Wakuchangie kama nani?
No, they are taking us for a fool.
Ni kwa sababu mmewazoesha watu vitu
Pretty Woman, unapenda
Lakini
vya bure.
hao vijana wadogo wa TikTok.
Evans naye wewe na wewe unavuta aje bangi kwa barabara?
Unapenda sana hao vijana wadogo wa TikTok, Pretty Woman.
Na Diana Rose, Evans alianza kuvuta bangi lini?
Diana Rose, usinikosea my
Evans
Ah, okay, bangi
dear.
Ah, ah, mi nashangaa tu, nimeuliza tu, si kwa ubaya.
naye anavutanga. Mali safi, mali safi,
Hao vijana wadogo Pretty Woman, haki unawapenda pendea nini?
mali safi, wacha nikwambie ukweli.
No, no, not anymore my dear, not anymore.
Okay, good.
Mimi
I'm
Bangi naye
mtu mgonjwa, yes.
happy. Glad.
Evans naye anavutanga. Kusema ukweli bangi naye.
Kama not anymore, I'm happy. I'm happy you're free from that
Evans siku anavuta bangi.
Evans nishamlipia rent, nishamsaidia, nimesikia bank na anapaka lipstick.
nonsense.
He's wearing lipstick.
Ulimlipia rent?
Before.
Ulilipia nani Evans rent?
Yeah, long time. Collins, Cindy wote the same time.
Hata Collins.
Everybody.
Wow.
Last year.
Eh? You've been busy, my dear.
Thank last year, thank
Umekuwa busy kweli.
Yeah, she is a giver, she is a giver. Wacheni atoke.
Chekesha, hakuna kitu kama giver Collins. Tunajua vile mnatumia wanawake hapa.
Not anymore.
So guys, iko hivi, mali safi,
Ati she is a giver. Wewe unaona unampatiaga Collins alafu anaweka nini?
Eh?
Nani? Pretty Woman.
mali safi,
Wasikuharibie ukue.
Yes.
mali safi
Nikuulize.
Diana Ross, he's
ikifika wakati nyingi. Number one, sorry, Evans alinipigia simu akasema ameshikiwa bangi na wanataka 30,000 kidogo kidogo 15 mara 10, sasa tuko 8,000 ndio inabaki.
Ah.
Sawa sawa.
Ah.
So baada ya kundani mpaka saa hii ametext kwa Cindy, baada ya kundani mpaka saa hii live ya Cindy sijui imekuwa discontinued for whatever reasons.
Aha.
Haya. Sasa niko kwa King Master. King Master kusema ukweli, kama si cheza mimi nimekaa na yeye. King Master ako so much depressed that he's almost giving up.
Ah.
I swear he's almost giving up. Mimi nimemwambia asikuje kuchanga pesa kurudi sijui kia Gulf sijui Qatar. Achange pesa za kusurvive kwanza.
Ah.
Survival, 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 survival. Survival is very important.
So King Master hawezi sasa survive. Si kwani kwao amefukuzwa kwao?
Tulia tu nikueleze Malisafi. Kila mwanaume anakuanga na up and down. Hata wewe kuna time hauna chochote, kuna time maybe unakuanga nayo. Sawa sawa. So nikaambia watu wacheni kuchangia King Master aende Qatar. Saidie huyu mtu kama ni nyumba amefungiwa afungue nyumba.
Ah.
Sawa sawa, hivyo tu. Mimi sijasema achangiwe because every man has a downfall.
Aha.
Hata mimi kuna time nasotanga. Kusota is obvious for any human kind.
Ah.
Sawa sawa. So ni hivyo tu nimemwambia, na kuna watu wamemsaidia.
So hopefully ataenda kulipa nyumba alafu afanye vitu zingine. Nikamwambia sasa badala ya kwenda Gulf.
So nyumba imefungwa ama?
He was crying for 6,000 the whole day. Ama ameshinda akilia 6,000 the whole day.
Nyumba ya Malisafi, mtu anaanza maisha. Nyumba ya 15K.
Kuna homa ya.
Seriously? Hiyo si ni kutuchezea TikTok.
So ni hivyo tu Malisafi, ni hivyo tu, si kitu kubwa, ni
15K hakuna kazi.
Evans ametoka ama bado?
hivyo tu. Haya, ni hivyo tu ya King Master ni hivyo tu na nimemwambia asaidiwe.
Eh.
So Evans alikuwa kwake, amesema ateremka kutafuta bag.
Haya, Evans na yeye Evans na yeye hajatoka. Evans amekwama kwa cell.
Ilikuwa bag. Guys, hebu tuambie Evans ameshikwa kwa sababu gani?
Cindy amesema yeye hana pesa ya kumtumia. Evans amekuja live ya Cindy ya kuomba hata 4,000 atumiwe. Cindy akasema yeye hana pesa ya kutuma. So sielewi ni kwa nini.
Sister yako.
Sielewi ni nini. Si ati watu hawana pesa.
Wait, sister yako hata wacha nikuambie your family, wacha nikuambie bro, we Collins.
Hata Malisafi wewe si ati wewe hauna pesa. Na si ati hata mimi sina pesa.
Brother yako au sister yako alikuwa kwa shida. Umeshamwambia hivyo? Si unamtoa kwanza alafu unamwambia hivi na hivi.
Ati sielewi mimi, sielewi. You know both of them are my friends.
So, wait, Cindy ako willing kuchangia King Master
So mimi ni Pandinya Luo.
Na brother yake ako kwa cell. Ni mboka.
So Evans amekuja kusema hata apewe tu 4000 baada amekwama huko ndani. Evans amesema hakuna mtu Cindy akapay namba Evans. Evans amesema hakuna mtu yote amemtumia pesa.
Eh.
Sasa mimi nimepigia Evans sahi sahi. So sijui who is saying the truth, sijui who is saying what. Yeah, me I am just amesema nimepigia sahi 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 baada ya kusema.
So Evans bado ako cell.
Evans uko kwa hii live tafadhali.
Ngoja ni
Pigia hebu join live uongee, wacha ongee.
Hasira nini? Mjua tunaweza msaidia kama amejua ameshikwa juu ya nini. That's the question. Because kuna njia
Ameshikwa juu ya bangi, ni nini usikii na wewe? Alipatikana bangi.
Evans mjua alikuwa kwa life yake amesema anateremka kutachukua bangi chini.
Hivyo ndiye akashikwa.
So ilikuwa setup.
Mimi siwezi jua, mimi sikuwa hapo.
So hii family guy hao wanaona boss.
Jarabu, wacha niongee na we want 3000.7 wakisikia tusiende. So mimi siko hapo kusema uongo. Amesema tusiende.
Hatuwezi tuchangie kama hatujui ameshikwa juu ya nini.
Amesema tu comment section. Yes or no? Amesema tusiende. Nikalazimisha Cindy, kimbilia brother yako ameshikwa, kesho ni Monday atapelekwa court. Akasema tusiende. Hivyo. Hata mimi I wanted to go there.
So atasaidiwa aje kama atasema tusiende?
Mimi sasa sijui.
Wa? Okay.
So she is willing kuchangia King Master alipe rent na brother yake ako cell.
Aya, that situation ya King Master, nimeambia King Master kwanza wachane stories za kurudi Qatar. Kama hana pesa you don't force. Because what hata utakuchangia hata exact amount tutafika kuanza kuteseka tena kwa nchi geni.
Unajua, acha nikuambie kusema kweli, Malisafi. Jana huyo nani alikuwa na Prince Indah.
Nani?
Alikuwa na pesa. Saa hii mnakuanga wajinga. Wanawake ndio maana wanakuanga wajinga by the way. Nitawaita ni wajinga because hii kuma inakuanga hati mwanaume hafai. Alafu na mtu ananiambia ati ukiwa na shida. Mimi nikiwa na shida Kenya sikuwa natumiwa pesa. Nilijituma kabisa nikajitafutia mpaka tiketi ya kuja majuu. Ng'ang'ana utesi.
Sasa kama Evans anawaambia musiende, mko sure amekamatwa ama akomboka? Huyo akomboka. Mbona hataki watu
Ameingia na video,
Atakamatwa
waende?
ameingia na video tukiwa live akatuonyesha.
wanatuchezea tena.
Huyo anawachezea, mbona hataki watu waende?
Sawa sawa.
Huyo achakamatwa.
So guys, hakuna kwa shida, mbona hataki kuonekana?
Huyo akomboka, achakamatwa, hataki watu waende, anataka achangiwe.
Wameingia right.
Huyo achakamatwa.
Mimi hata sasa sijui mimi.
Na nini mbaya na huu family?
Kwani wameroga?
Guys, mniambie Cindy akirudi live kuna ka 30,000 wametumiwa hapo wameenda kutoka kwa bank. Najua hii TikTok najua venye huwa kunaenda. Mniambie Cindy akirudi live. Na mniambie akirudi live.
So ame end live au shida ni nini?
Mimi nilikuwa kwa guest akasema ni mute, wakafika kwa soja kwa bank tu hivi pap ati live discontinued. Kufika tu kwa bank tu hivi yenye kufika tu kwa ATM hivi pap live discontinued.
Kwani ATM ilitumiwa kwa ATM ya mtu? Kwa bank?
Kuna venye ukiwa juu, kuna venye unaweza tumia mtu pesa kwa ATM through bank, wewe utaenda kutoa kwa ATM, lakini kuna codes, kuna specific information lazima uweke. Unaona? There are specific information lazima uweke ndio utoe hiyo pesa. So hiyo ndio kufika tu hapo mimi it is called a swift code.
Oh, unaenda tu kuweka code.
Mimi nimeona tu live ended. Sasa nashindwa.
Unaona wale Malisafi.
Nimewahi kusupport this round. Watu wa Kenya hapana, ni mboka, watu wanaweza jipeleka sel. Hata sasa nisikie Kora amechukuliwa.
So, okay, Evans kama ameshikwa, hebu acha nimpigie simu.
Ameenda because wa nyumba ni end month. Si unajua nyumba sasa hii watu wanaweza fukuzwa kama hujalipa. Koro lazima apigane hii wiki.
Currently busy. Please hold or call back.
Sister yake pia anachenga.
Usiende kwa bed.
Lakini ebu mimi kuna kitu nataka kujua kidogo jamani. Collo. Na mbona jana nilikuwa nasikia unapelekwa kotini, wewe unatumia watu 50 na una reverse. Ni ukweli?
Mimi naitwa Collins Okomondi, namba yangu iko kwa bio, naishi Kayole Nyamavila. Mtu akinitaka anikujie kwangu.
Saa hiyo ona zile pesa tumechanga pale.
Guys, Evans is calling. Evans is calling.
Nani? Malisafi, kabla hujapiga kusikiliza ona.
Wait, Evans is calling. Evans is calling. Nyamaseni. Nyamaseni.
Kabla hujapiga simu.
Evans anapiga, Evans anapiga. Hello.
Yes, Victor.
Evans mambo.
Ber.
Kwani oimaki gi pesa di? Idwa shida nitie shida ni kanye?
Ineno, donge ing'e gigewa mwatiyogo mag nyasore. Koro
Naoro delivery gi japiko, japiko nomaki an ane ot gi kinyasa an e live.
Gimoro wach kata naorne gimoro, en odhi oting'o jogi obiro go e oda.
Oh, ali no marking already.
Ka en go, en go, an aonge go.
To koro gima mako dhoga Evans. Cindy ako willing kuchangia King Master badala ya kukuzaenda kukutoe kwanza na is your sister.
Cindy akwangi like dadangu, ni kama kwa maisha yake yeye ananionanga kama rafiki.
This is wrong.
Iwacho to kata account, kata koluoko na sani no ni account ne nyathino nigi millions e account. To onge kata gima onya konyago. Kazi tije en mana yanya.
Koro jogo dwaro nang'o? Jogo dwaro nang'o?
Ne gidwaro 13, asedhirogi nyaka 15, koro adong' gaboro.
Idong' gaboro. Tang'o mitamori Collo mondo ang'o mitamori ni Collo mondo kik bi kanyo?
8K.
Kendo ji wacho ni uongo.
An e station, hata niko kwa cell, I swear, winjo ko eko.
Itamori Collo kik bi neni nang'o? Ume
Jogo ng'eny kobiro ka gidhi kelo commotion, to ing'e ang'eya TikTokers live, akia nang'owa, gibe gidwaro ni
But we can send only one person akuja kuona angalie vile
kutoa cause kesho utaenda kotini.
Itabidi koko onge gima anyalo timo.
So your sister is willing kuchangia King Master alipe nyumba. Hebu ngoja kidogo nipigie Cindy.
Surely, to an akone kata ni ola 4,000 kayo kata miye nikech ka nitiere joma kagochonegi ok gichiewo. Ineno? Kata gin e tich gokinyi sani. Koro ka ang' chopo saa 6 otieno kama adhi yudo pesa.
Koro dong' 8,000 emidwaro.
Sawa. Ruku kidogo tu.
Sawa.
Malisafi tulikuwa nataka kuenda huko, Evans mwenyewe akasema ati tusiende. Sasa sijui mbona tusiende.
Umejua, inaitwa Collins.
Umeona kama amekwama, hata hiyo 8000 anataka nisamsaidie. Lakini sasa the problem is, mbona hataki mtu aende? That's the question.
Yeah.
Mbona hataki mtu aende? That's the question is, hataki watu aende.
End month nyumba zinafaa kulipwa. Cindy amecheza hivi na Kingi walipe ile nyumba ya Cindy, nyumba ya Cindy 22,000. Alafu na ule mwingine anasema atafute hivyo, ndio TikTokers. Pesa zenu zitaisha msipojichunga majuu. Wacha niwaambie ukweli. Watu wa US, fungeni vibeti zenu.
Malisafi and mute.
Kwa nini stima imepotea? So stima imepotea Juma.
Hata mimi sina stima.
So guys,
Hata mimi sina stima.
imepotea.
Stima ilipotea huku kitambo. Stima ziko almost now everywhere.
Niambie yangu nimepotea saa hii. So guys, okay, I don't know kama naweza mpigia on video call nimwangalie kama ako cell already
Alikuwa
Tumsaidie, si ndio?
guys, kwa wale wako hapa, Evans amekuja kwa sini na video. Evans ako kwa cells. Amesema sijui ameshikwa na boxer. Sijui ni boxer mama ni suruali nyingine fupi, ako kwa cell. Sasa issue ni mbona hataki tuende? Juu tungeenda hapo tungejua venye tutasolve na haraka haraka na anatoka.
Hebu wacha nipigie Cindy because guys, mtu mwenzako akipatikana kwa noma. Aha, Cindy.
Ako kwa cell.
Hatutoi pesa, zile pesa 30,000 wamepewa, wachukue 80,000 wamtoe.
Haya. Hebu wacha nipigie Cindy.
To copy.
Ne.
Cindy mambo.
Poa.
Akiangalia si uangalie vile utasaidia Evans kwanza. Si atapeleka kotini kesho.
Apelekwe tu.
No, Cindy.
In dong kinya chango ne dong wacho na 4,000 dong ji oseoro ne oro ne pesa.
Cindy is your brother. Hebu go, mmoja watu wamesema waisi enda huko na kuzungumzia watu nini Evans amekata.
Evans mwenyewe amekataa nisiende. Nani asanti?
Eh.
Bado kabla haijazima.
Sasa kama
Amekataa nisiende Ruaka, ningeshaenda Malisafi.
sasa mbona anakataa ameshikwa na anataka usaidizi?
Amekataa kabisa, uliza watu.
Ai, basi kumsaidia itakuwa ngumu basi.
Amesema mtu asiende, yeye aende tu kwa koti. So mi pia nimeachana na yeye.
Nimempigia amesema ati nataka tuwe tunakwambia Cindy kama uko na hiyo sasa kama hataki usiende, si maybe uongo pia.
Eh, mbona hataki niende huko? Ama anajua nitasema ukweli.
Kwani Evans anauzaga bangi?
Anakunywanga, Movindi alimuintroduce.
Eh, baya sawa. Sitaki kuongea mingi kutoka hapo. Ah, wa. So mimi I was willing kumsaidia.
Mali safi.
Eh. So guys, I was willing kusaidia Evans, but this is serious.
Ine tukiwa live, Wacha nikwambie kitu wasielewi. Kitu wasielewi ni moja.
Eh.
Tukiwa live na watu 4000 kwa Cindy, Pamela kapanda. Pamela akasema Popular ameshatumia Evans pesa yote ya kutoka kwa sale. Pamela akasema hivyo, tia hakuna haja ya kwenda Evans.
Hebu acha nipigie Popular. Eva Collins.
Na mbona hataki muende mumuone?
Collins. Tuweza mtoa angesatolewa imagine. Ile time Evans alishikwa kitambo angesatolewa.
Exactly.
Si Evans ndio huyu ako hapa chini ama ni mtu mwingine?
Mali safi, mali safi sema.
Evans ndio huyu, hapo sio yeye. Hata ana network.
Si ndio huyu ni Evans?
Sio yeye.
Hebu akuja hapa atuambie vizuri kwa mimi sielewi.
Evans,
Mali safi, mali safi niambie.
hebu nyamazeni, hebu nyamazeni. Evans mambo.
Poa, network iko chini.
But you can Evans, we can send someone akuja kutoe.
Ha? Sawa.
Yeah, Collins.
Naweza mtumia pesa, naweza mtumia pesa niko nayo.
Ndio nasema we can send someone akuja kutoe. Kesi hizo zile baadaye. Unajua sasa hii ungesatolewa. Sasa kama umekataa watu wasikuje huko.
Evans, nani amesema nakuja kutoa Jarabon? Jarabon aitwa Jarabu. Jarabu ako hapa anasema nakuja kutoa.
Jarabu.
Hebu acha niongee. Jarabu say hi.
Jarabu ako wapi?
Jarabu say hi hapa.
Hebu nipe hiyo torch.
Okay. Amenyang'anywa. Wako sel gani Collins?
Usiwache aongee.
Eh? Hebu acha nipigie Jarabu.
Si aongee ndio huyu hapa. Si Evans ako hapa aongee, unauliza gani aje na ako hapa.
Ah, uko sel gani? We, Collins, uko sel Evans.
Tuko mahabusu, mahabusu.
Evans, uko kwa sel gani? Evans,
Nifungie hiyo mlango watanisikia nikiwa live. Funga hiyo mlango.
Evans, uko sel gani?
Ruaka, Ruaka.
Ruaka. Nani ako
Wamenishika na
Ruaka what?
Ruaka police station?
kinyasa mama.
Guys, tufanye hivi.
Hakuna longi.
Nani ako karibu na Ruaka police station?
Ha?
Kama uko karibu na Ruaka police station,
Niko Ruaka police station.
Ruaka.
Si hapa ni Ruaka police station.
Haya sawa, nani ako karibu na Ruaka police station?
Unajua Joyland?
Aende hapo saa hii. Eh?
Joyland.
Joyland police station.
Oh, ako Joyland Ruaka.
Okay.
Kwa chief ya Ruaka police station. Like location mtu anaenda Ruaka police station.
Yes, kwa chief.
Kwa chief.
Okay. Ruaka police station kwa chief. Nice. Kama nani ako karibu na Ruaka? Collins.
Ni network yangu hapa. Hapa ndani hakuna network.
So nani ako karibu na Ruaka? Evans.
Acha nisimame.
Safi, just a minute. Wacha nitume mtu ako hapo karibu Ruaraka aende amwangalie
Eh? Hello.
Hakuna stima.
sahi sahi.
Ah.
We Kenya Finest ni Ruaka, sio Ruaraka, ni Ruaka.
Eh? Ati?
Kenya Finest anasema Ruaraka ni Ruaka.
Ruaka.
Ah, ni Ruaka. Oh, okay. I thought ni Ruaraka.
Ruaka. So nani ako Ruaka police station anaweza saidia Evans please? Nani ako close to there?
Mali safi.
Tunaweza eh?
Mali safi.
Eh.
Nataka kushuka, wacha niongee. Nilikuwa nasema hivi. Mimi nimetumwa hapa na comment section kuleta rambirambi zetu za maombi kwa Evans. Mungu amuonekanie, lakini hatuchangi. Watu ni wengi wanataka michango. Kuna hata msichana ako hapa alifiwa na mama yake na brother yake na bado wako mochari, amekosa pesa ya kuwatoa mochari. Hatuwezi changia mtu kama huyo, tunakuja kuchangia mtu alikuwa anavuta kirombosto. Bangi ni yake, Sero ni yake, Evans ni mwenyewe ni yeye. Mtu apambane na hali yake. Sisi ni rambirambi na maombi, hatuna ubaya. Sisi ni rambirambi. Comment section ni rambirambi.
Evans alianza kuvuta bangi lini?
Sisi tunatuma rambirambi, hata mtupige mangumi, hata mtupige mangumi, hatuchangi.
Evans alianza kuvuta bangi lini guys?
Sisi ni rambirambi ya maombi tunatuma. Tunafaa kuchangia msichana kama huyo mwenye mama yake ako mochari, amekosa kutoa mama yake mochari na brother yake. Si mtu kama huyu alikuwa anavuta kirombosto. Pambana na hali ya kirombosto.
Lakini mbona, hebu mimi niulize, seri gani hiyo watu wako kwa seri na masimu zao?
Ni pombe, ni pombe.
Evans, hivyo venye ulikuwa unavuta kirombosto, toka ujitoe jela, enda nyumbani.
Hakunanga mtu afanyi makosa kwa hii dunia, sawa?
Evans, amka hapo, enda nyumbani. Hivyo ulikuwa unavuta kirombosto, amuka, enda nyumbani.
We, sija
Hatutaki maneno mingi. Evans, amuka, enda nyumbani.
Wait guys. Nani Kenya Finest? Guys, Okolo Collins. Collins.
Malisafi.
Umesaidia kumwona yeye?
Evans mwenyewe anacheka kai serious.
Eh?
Unajua Malisafi kitu yenye wacha tu niseme ukweli hapa.
Collins.
Malisafi unanisikia?
Ah. Nakusikia ya.
Umejua shida yenye iko hapa ni
Guys, kila mtu anafanya makosa.
Evans number one,
Evans alikuwa anakakaba alikuwa anavuta Keroboxco. Si lazima tuchange. Hata sisi friend Collins, wewe ukitoa kitu kidogo tumtoe. Akuja tulegeze.
Hapana, mali safi.
Evans
Ona, mali safi.
unaona Mali safi, sikiza kwanza nikwambie.
Evans ako na pesa.
Sikiza kwanza nikwambie.
Atumie pesa yake.
Wacheni niseme ukweli.
Eh.
Evans is my friend. Venye sitaki asikie vibaya lakini wacha niseme ukweli. Umejua Evans naye hii si ati amekosa hiyo 8000.
Snow White, niko na pesa gani? Ningekuwa na pesa ningekuwa kwa sela.
Hapa kuna kitu ya si wacheni niongee sasa.
Eh. Ongea.
Evans Novaisi amesema ametumia 5000 saa hii jioni.
Collins.
Sasa unasema una pesa aje? Yawa.
Evans. Umeweza kuwa cell na uko na pesa hutaki kutoa.
Ambia all. Si one mute bwana. One mute useme usaidike Evans, utoke hapo bro.
Maybe hataki kuongea juu yako cell.
Naelewa hapo. Ah,
Tunawahi umemtumia Evans 5K.
Na hata pesa yenye nilimtumia weekend 10K hajamaliza, na aliniambia jana hajamaliza.
ulimtumia 10K weekend na 5.
Mtu akikutumia pesa ya pombe tena anakuja anatangaza mtu amekutumia pesa ya pombe.
10K weekend.
Sasa hiyo inakaa na ni ya pombe. Snow White.
Okay, 5000 yenye ametuma ya leo ya pombe iko wapi? Ulishakunywa pombe?
Sasa kama yeye amesema chukua hii kunywe pombe.
So kama weekend alikutumia 10K alafu na ilikuwa before ushikwe tena akakutumia 5, hiyo ni 15. Umemaliza yote already.
Okay, si nani Collins, uchukue gari ya Cindy muende muangalie kama nani ameshikwa kweli. Si Cindy ako wapi?
Evans hataki tuende hapo. Yeye mwenyewe hataki tuende. Sasa
Amekubali, amesema hana shida.
hebu pigia Cindy, pigia Cindy.
Bwana nimpigie Cindy.
Pigia Cindy.
Evans. Evans.
Ai, matek mnadni.
Cindy, Cynthia.
Na yenyewe amepaka lipstick ama hiyo ni nini?
Ati Collins is part of the deal.
Wewe wacha niwaambie mali safi, huyu kesi yake ndio hataki watu wajue ni kesi gani. Najua pesa tunaweza toa, but Evans hataki kesi ijulikane ni gani.
Maybe.
Akapelekwa, hataki kesi ijulikane. Huyu labda kuna kitu amefanya kubwa, hataki ijulikane.
Malisafi,
Hebu acha nipigie Cindy, Cindy apokei.
Shinda akishika simu umuulize kama washatoa hiyo 30,000 pia. Kuna pesa alikuwa kwa bank anatoa wakazima live. Mambo ni mengi tunafuatilia.
Cindy sasa apokei simu guys.
Pesa iko mingi, washaenda kwa BNB.
Na mbona si atumie hiyo pesa aende atoe brother yake?
Si umesikia Cindy alitaka kuenda huko Evans akamkataza.
Ona guys,
Oh, wameshatoa. Ako live.
kusema ukweli,
Evans ongea tu, ongea.
Evans, umefanya nini?
Auli ya.
Na kwani wakupake lipstick bwana, watakubaka huko. Angalia midomo na cheka cheka.
Evans, Popular amesema umetumiwa pesa, ni ukweli?
Pandisha Pamela hapa. Pamela alikuwa hapa. Pandisha Pamela.
Did Popular send you money? Popular. Pamela ako hapa.
Pamela amesema Popular ameshatuma pesa. Pandisha Pamela. Pamela say hi. To focus.
Pamela ako wapi?
Pamela say hi na karaka na utume guest. Pamela amesema
Wachana na baadaye.
at Evans is not okay mentally. Okay. At is not okay.
So Evans leo is not okay mentally.
All of a sudden.
Haiwezekani, Malisafi, haiwezekani Geoffrey mwenyewe apaki lips. Lips hapa nani Evans anavyoonekana amepaka lipstick, ina maana amependezewa, amenogewa huko.
Aki mimi nimechoka yapo.
Watueleze huyu kijana ambaye yuko naye kwa seli ana ajenda gani na yeye na lipstick why?
Pamela, Pamela tuma request hapa haraka haraka.
Guys, okay, Boscan. Boscan, mimi naangalia vile tunaweza mtoa kwa nini kwa cell, lakini sasa watu kila mtu ana fucked up. Unaelewa? But Evans don't want to be honest.
Oh, hawa watu leo hata nimechoka.
Umeona?
Leo ishe nilale guys. Hii siku ishe nilale. Juu sasa ukifanya aje? Pandisha Pamela hapa.
Yaani leo ni kimbikimbi guys.
Amepata vipi?
So guys, nani ako Ruaka cell?
Wala.
Nani ako Ruaka?
Napata bibi Pretty Woman niue.
Kama uko Ruaka, tafadhali tukimbie hapo uangalie.
Wewe utamkoma Pretty Woman. Koma alikupaka lipstick. Si ni kweli umepata bibi au bwana huko? Inawezekanaje umepaka? Ona, jiangalie wewe mwenyewe.
Na nani ametoa lipstick wapi?
Si hii hapo amepaka.
Amekisiwa.
Evans umetoa lipstick wapi?
Umepata wapi lipstick?
Evans, mi wacha nikwambie ukweli kwa hao watu wote, mimi sitaki kukusaidia.
Na kuna sikia Geoffrey, nimeona kuna ndoo pale na mafuta ya pidi.
Kuna huyo chalia ameamuka hapo, muulize ako na kesi gani na wanataka pesa ngapi.
Boscan,
Na hayo mafuta
maybe
Huyo chali mwenye
ni ya nini hapo?
wameshikwa pamoja.
ameamuka saa hii,
Sikia Geoffrey kitu anasema.
Hayo mafuta ni ya nini yako hapo chini?
niambie huyo chali mwenye amekuwa hapo, mwenye ameamuka na viatu, ni kesi gani ako nayo na ni pesa ngapi anatakiwa,
Alikuwa anamshikashika.
Hapo sasa.
atoke immediately.
Haki acheni ujinga. We iko aje? Pamela kwa wapi?
Nimeona huyo chali ameamuka kutoka chini wo.
Kuna mtu
Pamela ako wapi?
Alikuwa anamshikashika.
Nani ako na Pamela? Moderator, hebu angalia Pamela kwa guest.
Popular Evans, hebu kama out clear useme.
Ama Evans ameenda akachukua karumu akasema tukae hapo hivi,
Pamela amesema Popular amesha kutumia pesa. Sasa what is happening? Wanu wa ule. Si Pamela amesema Popular amekutumia pesa na ati you are supposed to leave. Hey.
Unajua watu mnatuona kama matako yenu.
Oh.
Ni Ramadhani, yani hii Ramadhani pia fanye iishe.
ama wameenda wakachukua karumu kakofaka
Mambo ni mengi. Hayo
Okay, guys, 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 guys.
wakaambiana tukae.
Okay.
Guys, Pamela ako wapi?
Mali safi.
Ndio tunatafuta Pamela.
Mali,
Ongea. Ongea.
guys, huyu jamaa amesema ako cell, si ndio? Pole, niko place kuna kelele kidogo. And there's a lot of things in you guys mnafaa muelewe. Kitu ya kwanza, mtu akiwa cell saa hii, according to venye najua sheria kidogo hapa na pale, hawezi tolewa saa hii.
Hiyo isikusumbue.
Hiyo naye si uongo.
Hiyo isikusumbue. Hiyo isikusumbue.
Mm.
Kutoka natoka, hiyo isikusumbue.
Aya, either way, okay, mi haina shida, wacha tu nimalize.
Hiyo isikusumbue.
Unaona? Kitu ya kwanza Evans hataki kusema ako cell gani, mwenye ako around unaweza tuma mtu aende amwangalie na anatumia jina gani kwa ubi.
Alishasema wewe umechelewa darasani, alishasema.
Amesema,
Hello, Evans.
Wewe umetoka wapi?
Wacha tuna
Aya, either way, kitu ya kwanza hata kama mwenye ako huko anafaa aseme ni the total amount yenye inatakikana. Kama tunatoa tunampea.
Atoe nani? Kuna nini? Kuna mtu anachanga hapa? Hatuchangi.
hebu tuma yako.
Hatuchangi pesa hapa.
Akupeana mtu anaweza kuwa kwa shida, haina shida, shida upatanga kila mtu.
Hakuna shida, tuende
Si basi toe
Unaona?
Radio Jambo.
yako.
Hata Pitakiwe mambo alimzidi akapelekwa Radio Jambo.
But inasemekana Popular amekutumia
Hatuchangi pesa.
So the thing is, yeye aseme details zake zenye mali yako anatumia jina gani, atasaidika, haina shida.
pesa.
Jina ya nini huyu baba anakuja na michango? Wewe umetoka wapi wewe?
Boscan, Boscan, hata mimi nimesema hivi.
Umetumwa.
Ona Boscan,
Sielewi.
Umetumwa.
Boscan, Boscan,
Si mchango, si mchango.
Thank you, Miss T.
Yeye aseme mali yako,
Boscan.
Eh?
tutume mtu atolewe.
Weekendi, hii weekendi, oh, it was on Sunday nikatumia Evans 10,000.
Si mambo na kuchanga.
Ulimtumia pesa na weekend ilikuwa ni jana tu.
Jana nikamtumia 5K na akaniambia hata hakuenda out. I think Pretty Woman was there with me, hajatumia, na akaniambia hata anaweza nitumia screenshot, hajatumia hiyo pesa.
So it means ulimtumia 10K ukamtumia na 5K.
15,000, yes.
15K.
Kweli,
Yes.
Hakuna pesa. Ajitoe selo mwenyewe.
kweli.
Tumechoka.
Si Pretty Woman nilikuwa na wewe Pretty Woman akisema hata hajatumia hiyo pesa.
Yeah, thank Yes. Yes.
So sijui mnasema nini.
Guys, mimi nitafollow instruction yenu. Mnatoa Evans ama mtoi?
Hatumtoi,
Eh?
Hakuna kutoka
Ako na pesa.
washike ndio watume. Hatutoi, hatuchangi tena.
Watu waende jela this time around. Wewe una huruma gani Malisafi ikiwa Cindy ni dada yake amekataa kumchangia?
Hebu kwa Hello.
Wewe una huruma, hiyo huruma unaipata wapi?
Yes, poa.
Kweli.
Hii Ramadhani watu waache kupelekesha haraka haraka hivi.
Ah, hebu kwenda. Alafu nipigie simu. Ah, alafu uangalie kesi gani ako nayo hapo.
Kuna mambo ya mtu anataka kuvuta bangi kwa wewe na wewe host mute kidogo.
Is how long kufika hapo?
Ana nini?
Pigia Babati, Babati ako Ruaka aende
Haya, sawa. Sawa.
Haiwezekani mtu akavuta bangi kwa starehe zake alafu aje tufuate watu ambao tumeshindwa na swaumu Ramadhani na tupeleka eti tuchangishe pesa bangi kwa raha zake.
amuangalie. Exactly. Na Boscan kuna watu wanasafa hapa cha ukweli cha ukweli.
Aha.
So Evans anauza bangi au alikuwa anavuta bangi?
Alafu sasa
Anavuta sasa mali safi
we Grace, nani amekwambia familia yangu inahitaji usaidizi wewe?
Aki Red Hill itabidi nikutoa. Red Hill itafika mahali nitakutoa moderator. Red Hill itafika mahali nitakutoa moderator because unapandisha watu wengine hata sielewi. Mdosi. Mdosi.
Yeah, nilikuwa nasema ule mwimbaji ule anaitwa Kaka alikuwa anasema wajinga nyinyi, wajinga nyinyi, kila kitu kuchanga changa, wajinga nyinyi, nyinyi ni wajinga, wajinga, wajinga kabisa.
Sawa, asante.
amekuja kuwakanyaga huyu.
Guys, mimi sijasema mtu achange. Mimi I'm against hata mimi I'm against mchango. Mimi sijasema mtu achange hapa.
Aki-
Tunachanga, umejua kama rafiki.
TikTok,
Eh? Umejua ningekuwa nachanga hapa ndio Evans angeshatolewa. Unaelewa? So mdosi ametuambia sisi tu wajinga nini?
TikTok itani
Hakuna mtu anachanga.
majirani, TikTok itani hii TikTok itakuja,
Hello. Poa.
hii TikTok itaniua. Okay,
Ehe.
Nikamuuliza kama kuna chali anaitwa Evans ameshikwa huko.
Ehe.
Akaniuliza Evans ule Mjaluo?
Ehe.
Nikamwambia yes.
Eh.
Akaniambia yeye ameshikwa na huyu mwanaume ako na kiburi, ako na maringo.
Eh.
Nikamuuliza ameshikiwa nini?
Eh.
Akasema ameshikiwa weed.
Alikuwa anauza au anavuta?
Sasa sijauliza details unless sasa nimpigie, niingie live nimpigie, nimuulize, musikie venye atasema.
Okay, haya.
Wacha nikamkwa live yako.
Unaitwa nani kwa live?
D.
Eh? D.
D. Yeah.
Haya, sawa, haya.
Okay.
Evans ameshikwa na bangi.
si ndio hayo nakwambia hii TikTok
Evans, mimi hawezi nidanganya, mimi aliniambia ukweli ameshikwa na bangi hivyo.
Kwani Evans alianza kuvuta bangi lini?
na no mali, na alikuwa kwa live yake akasema anashuka chini kuchukua bangi. Malisafi huo ulikuwa
Alishika jana kwenda kutafuta kuchukua bangi chini.
Ah, iko hivi, wacha nikwambie Malisafi what happened. Wacheni niwaambie what happened. Iko hivi, Evans alipigia pedi wa bangi, pedi mwenye anamuuzianga bangi, sawa sawa, adeliver bangi kwa gate.
Eh. Eh. Eh.
Kumbe maaskari walikuwa wana trace huyu pedi wa bangi.
Eh. Eh.
Unanielewa vizuri? Ni mtu alikuwa amempelekea bangi, alitresiwa, kushikwa, akashika muuzaji bangi na mtumia bangi pamoja.
Eh. Eh.
Hivyo ndio mambo ilienda.
Hapana,
Oh, wameshikwa wote.
Yeye alipigia pedi
nimepokea simu hapa.
So wameshikwa na pedi wake.
alipigia pedi adeliver nini bangi kama kawaida.
Eh.
Sawa sawa, yeah, ni hivyo tu.
Sasa sikia. Okay. Ah, ah.
Eh.
Chai imenifuata hapa sasa hivi.
Eh. Eh.
Chai inakuja ya moto kabisa, inasema hivi, huyo jamaa muuza bangi na mapolisi wanajuana, wanajuana wenyewe, so ina maana kumpelekea hii bangi Evans Ilikuwa ni namna ya kupata pesa za pombe za weekend.
Eh.
Hii ni biashara. Ni biashara kati ya muuza bangi na akamuingiza kwenye mtego huyo Evans. Yes. Ni deal. Ni deal imechezwa hapo. Yeah. Lakini sasa Malisafi
So
nasema hiyo ni deal ndio nimeletewa hapa sasa, ndo naambiwa ni deal.
So ini deal, hakuna cha nini hapa.
Ni deal ya muuza bangi na polisi. So Evans ameingilia katikati sababu kinachotakika ni pesa. Na hapo Evans ana pesa, pesa ambayo ametumiwa jana 15K Malisafi. Hawezi kuwa ameitumia jana na hajatoka, alikuwa tu ndani. Ametumia pesa na huyu nani, Snow White huyu. So ina maana watu wameshazoea vitu vya bure hapa kwa mtandao.
Lakini pesa alitumiwa jana imeshaisha jamani.
Haijaisha, 15K ni pesa nyingi.
Snow White umetumia Evans pesa lini?
Jana alishasema hapa.
So alitaka kunywa nao pombe.
Pombe saa ngapi? Hata ukinywa pombe, utakunywa pombe umalize pesa yote. Vijana wafanye kazi, watu wa
Sunday ndio nilimtumia 10K.
Sunday si ndio leo?
Like, yes.
So Sunday si ni leo.
Na niko na receipt.
Ni leo.
Nataka receipt. Si ya ilikuwa ni weekend.
Ah ah.
Last weekend on Sunday nilimtumia 10K na Evans hajatoka kwa nyumba.
Jana pia ukamtumia
Niliongea akaniambia hajatoka kwa nyumba. Nikamwambia mbona hujatoka kwa nyumba? Hiyo si poa.
No, ilikuwa Saturday Snow White.
Alikuwa anataka kuenda ile
Evans alianza kuvuta bangi lini jameni?
Yeah.
the whole week Evans hajaenda out.
Na nakaa innocent.
Ni kweli.
Na kwa nini wampake lipstick hapo walipo? Evans uko salama kweli?
Eh, ako na lipstick.
Na mafuta lipstick ni mafuta na ndoo.
Yeah, it's so weird.
Hayo mafuta ni ya nini kwa selo hapo?
Very weird.
Na hiyo lipstick umepakwa na nani mtoto wetu? Watakufanya vibaya.
Guys, munaniua, munatuua ni Ramadan jamani. Ai, this is just too much. Tumetoka mchango ya Sera.
Na ulivyokuwa umevaa na hapo umevaa short itakuwaje sasa?
Kara. Ai, amevaa short na lipstick.
Hey, majirani Eva, hebu tu focus. Hebu Eva atuelezee kuhusu because umejua tumepata,
Evans ako na sort.
Amevaa
umejua mali
Unaitwa aliyekuja
short yeye.
mali safi, sikiza kwanza.
utuambie uko unaitwa eh?
Sikiza.
Sioni mtu kwa guest unaitwa hiyo jina. Hebu request.
Umejua shida yenye tumepata hapa ni tunapata ujumbe tofauti kwa kutoka kila mtu tofauti.
Haya. Ehe.
Mimi kitu nashindwa, Pamela ilipopanda tukitaka kuchangia, tulikuwa tushachangia Evans, ilikuwa tu aende atolewe katika because tungechanga haraka haraka, lakini Pamela akapanda akasema Collo nani anaitwa nani Popular ameshatumia Evans pesa. Sasa mimi nikashindwa nini inaendelea hapa. Tulikuwa tunataka kuchanga hata watu wa Sidi, mnakumbuka tulikuwa tumeanza mchango, akasema tulikuwa ati Popular
But ananiambia Popular alimtumia only 4000.
Ala, unaona sasa hizo ni habari zingine tena. Tunaibiwa sasa. Tunaibiwa.
ni hapo sasa,
Watu mmeshazoea vitu vya bure kwa huu mtandao. Yaani mnashindwa kutumia pesa zenu.
Si Popular ameniambia Popular.
Ehe. 4K.
ni hapo sasa, sijui ya nauli.
Eh,
Ya, aliniambia Popular alimtumia 4K.
unaona sasa.
Sasa siaunganishe hizo pesa zote zenye ako nazo Boscan, aseme mimi niko na hii na beli yangu ni hii, nimebakisha hii.
Sasa sijui venye tunaenda.
Siunganishe hiyo pesa yote,
Hii ni tabia ya watu ambao wamezoea vitu vya kupewa bure.
Huyu naye simuoni guys. Kuna mtu
aunganishe tu pesa yote, aseme mimi niko na 20,000 na nimeambiwa natolewa na 25.
Kwanza majirani ni follow account yangu imebaniwa, kwani mbona hamnitafuti? Kimeumana huko.
Mali safi, fanya aje? Tumchangie hiyo 8000 haraka haraka aende atoke tafadhali. Let us focus.
guys, kuna mtu
Naomba tu majirani, naomba tu tumpe hiyo 8000 atoke tafadhali. Kulala pale ndani sio vizuri. Na kesho akienda court na kuna evidence ya bangi, my friend, inatupere direct.
Sasa tunatoa pesa na unasikia alitumiwa pesa.
Naomba tu.
Nimeshatumiwa pesa, hiyo pesa alitumia imeenda wapi kwanza Collo?
Na sasa yeye mwenyewe anasema hana hiyo pesa. Sasa sijui
Snow White.
Mbona mna mislead
ai,
Kwa pesa yake guys,
watu?
Koma, koma.
alete statement yake M-Pesa tuone nini balance.
Ashatumiwa do, tunachanga
yeye
Mbona malisi
nini?
mwenyewe anasema
Yeah.
Na kama Popular amemuongeza 4K, kwani pesa ya Evans inaenda wapi?
hana hiyo pesa. Ah, mimi hata nimechoka.
na mnapotenda madhambi mkijua mambo mnafanya mambo ya mbona mali
Ah, basi nimemute. Nimemute guys. Aya, ubaya mimi nikiongea watu watasema niko kwa deal, ati niko kwa sijui nimepanga hizi mboga zote mpaka ya King Masa na Eva. So mimi nimemute.
Guys, muweke namba yake mumsaidie, mumsaidie.
wewe na wewe kila dili huko.
Muweke namba yake mumsaidie, msaidie Evans ama
Atuambie balance ana pesa ngapi ambayo imebaki 4K 15K, hiyo ni 19K
amesema nataka 8000.
hiyo yote. Ah, Sidi ni dada yake, mbona amchangishiwi?
Amesema anataka 8, amesema anataka 8000 atoke.
Hapana. Cindy yuko wapi dada yake, mbona ametoroka? Collo, toka kwa kikombe, mwache kupanga mambo huko. Hapa hakuna kuchanga. Mtavuta bangi kwa starehe zenu afu mje kutuchangisha hapa.
Boscan,
Na wewe, mimi niko na vitu za kufanya, siko TikTok yake, sawa sawa.
Cindy anamchangia bwana yake.
Usinijaribu. Usinijaribu. Simu ni yangu, naweza fanya
We,
So guys, tumsaidie
vitu nataka.
mtoke kwa vikombe.
vipi? Umejua
Usijaribu kunipanga mimi venye nitakaa.
Hakuna kutoroka hapa. Hakuna kutoroka. Hakuna.
Collins alikuwa anasaidia Cindy kuchangia boyfriend yake guys. TikTokers mko na pesa.
Nacha hapo sasa.
Hapo sasa, hapo sasa.
Yes. Kila kitu watu wamezoea kuchangiwa, watu wachangiwe. Sasa mimi sitafanya. Si nyinyi umeanza mchango. Kama mnaweza changia mtu 1 million. Kama mnaweza changia mtu ameachwa na bwana 1 million.
Haya. Haya, huyu D ako na hebu ngojeni.
Kuchanga 8,000 ni shida. Ha?
Hebu ngojeni D mambo.
Ngoja tupe chai.
Poa.
D
Changamka.
Yes.
mambo.
Poa sana.
Mambo. So uko karibu, kuna unaniambia uko karibu na hapo ama?
Poa. Ah, niishi huko lakini nimetoka kidogo, but niko na makarao mabeshte zangu huko sana.
Tupe mtaratara sasa.
Aha.
But naweza call tena tusikie venye atasema, though namcall na different number cause na namba yangu ndio iko TikTok. So hata ni mcall na different number tusikie venye atasema.
Haya sawa.
Hii biashara iko TikTok. Ya Rabbi Mungu tunusuru, watatuua. Majirani, mambo ni mengi.
Yay, ni Doris. Ni Doris. Aya, sasa umeniambia huyo Evans ameshikiwa nini? Juu si nimekuambia mabeshte zake ndio wana confirm. Ameshikiwa? Aya, fagi ni kwendia arendia ĩ kana ameshikwa akivuta? Or smoking. Okay, ameshikiwa kwa hao ama kwa barabara?
Barabara kwanza anaitwa ametoka nayo akivuta.
O alitoka nayo kwa barabara akivuta. Huko tu within Ruaka.
Huko juu kwake mwenye anaishi huko.
Oh, huko Davison. Oh, juu ni mabeshte zake ndio walikuwa wanataka kuconfirm exactly ameshikiwa nini ndio. Eh? Aratwarwo kũ? Ati aratwarwo? Oh, wanapelekwa Karuri police station.
Naenda kotini kesho.
Oh, sasa wanaenda kulala Karuri police station alafu waende kotini kesho. Ah, okay. Haya, sawa basi, wacha niwapatie hiyo information alafu nitakupigia nikuambia. Eh? Sawa sawa.
So guys, this is serious.
Umesikia?
Wekeni namba Evans atumie 8000 atoke haraka haraka.
Guys, wacheni mweke tu namba yake.
So anatolewa saizi wako hiyo police station ya Ruaka hapo Joyland.
Weka namba Evans hapa.
But sasa the main police station ya Ruaka yenye inakuanga na mpaka ma DCI ni hiyo ya Karuri, hiyo ndio ile kubwa.
Weka namba Evans hapa haraka.
So from hapo atapelekwa kotini kesho.
So anapeleka Karori. So guys, the question is, saa hii tukinini atatolewa kweli au tumsaidie kesho?
Eh, anaenda kulala sasa Karuri.
Twende huko physical.
Atatolewa, atatolewa.
Atatoka.
Tumeni msee mmoja,
Iko hivi, atatukienda atatoka.
Hey.
ukituma msee mmoja alafu make sure Evans asiongee na hao makarao.
Tukienda atatoka mali safi. Ne, mali safi timni ya we wacha weke namba, tutaenda huko atatoka.
Hao makarao na wajua na wapendi watu wako na kiburi.
Atatoka na watu
Guys, niweke namba yake.
Hata mkiweka namba au makarao hawatakubali M-Pesa, lazima mtume mtu waende na pesa cash, hawa hawawezi chukua M-Pesa.
Ona, mbona nashuka, hatuchangi. Tumesema hatuchangi. Hakuna kuchanga. Mtavuta bangi kwa starehe zenu, mjue mtusumbue vitu hapa.
Hatuchangi,
Hatuchangi. Ala, kwani uvute
Guys, wadosi wangu wameniambia nisichange.
hatuchangi,
So
Malisafi, mbona wewe hauvuti bangi?
hatuchangi,
Mbona wewe hauvuti bangi wakukamata?
wadosi wangu akina Samuel sasa niambia nisichange, sichangi guys.
safi. Okay, wacheni niongee.
This is mchango is useless boy.
Mali safi iko hivi. Mali safi, okay, wacha niseme hivi.
hatuchangi.
Number one, kuna marafiki wa Evans wenye wako na pesa.
Mnatumia watu kwa nini?
Grace kidogo, Grace kidogo. Kuna marafiki wa Evans wenye wako na pesa. Wanaweza toa 8000 ni pesa kidogo bana. Kuna mtu anaweza toa pesa. Wale wanaweza toa pesa tafadhali mtoe. Hatusemi kila mtu wa 8000 si pesa kuchanga, ni mtu kujitolea. Mimi natoa 7.
na mwingine anatoa 1.
Aya, wacha nisome namba ya Evans hapa. Maybe someone is willing. Guys, wacha mwituni guys
Hey.
Malisafi, Malisafi, sikia.
nisome namba ya Evans if you are willing kutuma.
Malisafi, hata mkitumia Evans do hawawezi kubali M-Pesa wa watu. Tafuteni mtu mmoja atumiwe hiyo do aende atoe cash.
Ah, wacha wamtumie. Kado ni
Mchekesha nyinyi.
Hata akitumiwa hata hao watu hawezi, ni watu najua hawezi chukua M-Pesa.
ngome. Wa mtu yenye ataenda huko atamtumia atatoa. Iko hivi, ukimsaidia atatransfer kwa namba yenye mtu atakuwa huko.
Jamani, mchango wa Malisafi, siwachane mambo ya mchango.
Guys, mimi okay, I am speaking
Aya guys, michango is null and void. Collo, wewe kwanza umetoka kuchanga, unataka kuchangia boyfriend ya Cindy hapa. Ulikuwa na interest gani?
my friend, mimi wacha niongee basi. Ukiuliza swali unanyamaza mdomo kubwa. Mimi sababu nilisema tu mtu Malisafi, mimi ni mtu niko na utu. Mimi sikuangi na hizi ni utu. Niliona ule jamaa haja change nguo, hajakula, hata kwa amevaa ni mimi nimepea. Hajakula, hajafanya, nikamwambia bro, what is happening?
Kwa hivyo zile ile amevaa ni nguo zako.
Nikamwacha tu kando. Wa sasa you learn to listen, kumbafu, learn to listen.
Guys, mnaleta hebu pandisha Diana Rose.
Learn to listen. Ai.
Mnaleta hebu pandisha Diana.
Mimi ndio nikasema hakuna pesa ya King Master na chango ya kwenda Qatar. Nikasema hiyo naye hakuna. Hatuwezi changia mtu aende Qatar, lakini Magita ngo.
Guys, my hand is tight. Siwezi changa guys. My hand is tight.
Malisafi, nipatie mic niongee
Mali
My hand is tight.
nivuruge.
Malisafi, Malisafi, wacha nikwambie kitu.
Nipatie mic niongee nivuruge and then muni
Dakika moja tu Sakina, dakika moja Sakina.
Wacheni ninyamaze.
pole pole.
Malisafi, dakika moja. Malisafi, hakuna Evans mwenye ameshikwa, usitoe pesa yoyote, umesikia?
Aya, sawa.
Umenisikia kitu nimesema? Wachana na story ya Evans, na kama ameshikwa aende akauze mguu yake moja ama kucha yake moja alipe, sawa?
Aya. Yes.
Ni mwanaume mkubwa mwenye anaweza kujituma.
Aya, guys.
Don't get involved in such nonsense. Unasikia?
Yes.
Yeah, sasa guys, watu wamenikataza guys,
Nimekuambia hivyo, don't get involved in that nonsense.
Yeah.
me it's good. It's good kuweka public participation.
Aende akauze mwili yake ama misafurishe misuli kwa TikTok apate pesa. Umesikia? But don't get involved in such nonsense. Malisafi, hao watu watakuharibu jina.
Wataku
These are thieves. Stop you entertaining their content.
Aya, sawa guys.
Ngoja na mimi
Guys,
Nimekuambia.
niwaambie Malisafi.
hakuna mchango.
Malisafi, let me tell you, hizi dili my brother, my own blood brother used to do it.
Yes, Sakina.
Anajipeleka polisi, anapiga dili na polisi kwa sababu ati dadake anaishi Ulaya. Huyo msichana ametoka kupiga simu saizi, ati anasema tumeni, atatolewa saizi. Hizi zote ni vitu zimepangwa. Unaona? All this shit. Na wewe Snow White sijui na Pretty Woman.
Oh.
Siku ile mtakuja kuerevuka, mimi nilikuwa mjinga hivyo hivyo kama nyinyi.
Hey, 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 Sakina, mi situmi pesa ya bangi, hapana.
Eh, nimekutaja. Nimekutaja.
Bangi no.
Toweni pesa but siku moja nawaombea Mungu, yani nakuombea dua pia. Boskani muombee Pretty Woman dua, sahii ni Ramadhani.
Na
Ukuje uerevuke kama Sakina. Nilikuwa hivyo hivyo dua.
guys, mimi sichangi.
Thank you my dear, thank you.
Mimi guys sichangi sasa, sichangi.
Ah, nimerefuka siku hizi, thank you.
Hakuna mchango hapa.
Mimi I was to help but vile iko is a game, sichangi.
Hakuna mchango, long time Sakina nilisema. Kama mtu mgonjwa, I'm there.
Yaani mtu umeingia mfukoni kwa raha zako mwenyewe, umesikia hamu ya bangi unaenda kuvuta, afu unakuja kulalamika hapa akuchangie.
Ah, ah. Mimi nimetoka hizo vitu.
Wakuchangie kama nani?
No, they are taking us for a fool.
Ni kwa sababu mmewazoesha watu vitu
Pretty Woman, unapenda
Lakini
vya bure.
hao vijana wadogo wa TikTok.
Evans naye wewe na wewe unavuta aje bangi kwa barabara?
Unapenda sana hao vijana wadogo wa TikTok, Pretty Woman.
Na Diana Rose, Evans alianza kuvuta bangi lini?
Diana Rose, usinikosea my
Evans
Ah, okay, bangi
dear.
Ah, ah, mi nashangaa tu, nimeuliza tu, si kwa ubaya.
naye anavutanga. Malisafi, mali safi,
Hao vijana wadogo Pretty Woman, haki unawapenda pendea nini?
mali safi, wacha nikwambie ukweli.
No, no, not anymore my dear, not anymore.
Okay, good.
Mimi
I'm
Bangi naye
mtu mgonjwa, yes.
glad.
Evans naye anavutanga. Kusema ukweli bangi naye.
Kama not anymore, I'm happy. I'm happy you're free from that
Evans siku anavuta bangi.
Evans nishamlipia rent, nishamsaidia, nimesikia bank na anapaka lipstick.
nonsense. Mm.
He's wearing lipstick.
Ulimlipia rent?
Before.
Ulilipia nani Evans rent?
Yeah, long time. Collins, Cindy, wote at the same time.
Hata Collins.
Everybody.
Wow.
Last year.
Eh? You've been busy my dear.
Thank last year, thank no.
Umekuwa busy kweli.
Yeah, she is a giver, she is a giver.